Ndugu wanahabari, nimewaita kwa ajili ya kuelezea shughuli ambayo tutakuwa nayo sisi hapa Tanga katika kufunga mwaka. Kama mnavyojua, kila mmoja anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kufika hadi leo. Na sisi kipekee katika shukrani hizo tumeona tutoe fursa kwa Wanatanga, lakini kwa wananchi katika mikoa mingine ikiwemo mikoa ya kaskazini wanaotoka Manyara, Arusha, lakini hata Pwani, Dar es Salaam, wanatoka Zanzibar na hata jirani zetu wa nchi ya Kenya kutokea Mombasa na hata wanaotoka katika nchi mbalimbali duniani. Sisi hapa Tanga tutakuwa na Tanga Urithi Festival, ambapo ni tamasha la kihistoria ambayo sisi kama ofisi ya mkoa, lakini vile vile kwa kushirikiana na jiji la Tanga na wadau mbalimbali wa maendeleo katika mkoa wetu, wakiwemo wenzetu wa Tanga Women Gala ambao ndio wana Tanga Women Foundation, lakini vile vile wadau wa Dira Wanawake pamoja na wenzetu wa Five Brothers pamoja na wenzetu wote ambao wameshiriki katika kufanikisha kupanga jambo hili. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba tamasha hili tumelianzisha na madhumuni yake kwa hakika ni kusherehekea urithi wa kitamaduni uliopo hapa Tanga. Nia ni kukuza uhifadhi endelevu wa urithi wa utalii na uwekezaji. Tamasha hili linalenga katika umuhimu wa kutunza historia na kutengeneza jamii inayochangamkia fursa kwa wepesi katika kutunza mandhari yetu ya pwani. Na tamasha linaazimia kuleta pamoja watu kutoka katika kona zote za dunia kama nilivyosema, katika nyanja zote za maisha, kuja pamoja kusherekea na kuheshimu mila, tamaduni na desturi za Mtanzania, pamoja na kuhakikisha kwamba tunabaini ubunifu na uzalendo katika nchi yetu. Ndugu zangu, Tanga kama kitovu cha utamaduni na biashara inaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka rekodi hiyo ya kuweka vizuri maadili ya Kiswahili na ya Kiafrika, lakini vile vile kuwa na kuonyesha kwamba ni mahali pazuri kwa tukio hili kufanyika, na mandhari yake ya kuvutia, usanifu wa kihistoria na mila mbalimbali unaofanya mkoa huu kuwa kama sehemu nyeti kabisa ya uwekezaji. Tamasha litahusisha ngoma za utamaduni za asili, lakini maonyesho ya vyakula vyenye asili ya mkoa wetu wa Tanga, lakini pia kutakuwa na ziara za kitamaduni kwenda katika maeneo ya utalii yakiwemo mapango yetu ya Amboni, lakini vile vile maeneo ya fukwe, maeneo ya utalii wa kihistoria na kadhalika. Pia kutakuwa na sanaa mbalimbali pamoja na watu maarufu kujifunza ustaarabu wa pwani pamoja na kujionea kazi za ubunifu ya bidhaa za katani, ukindu pamoja na uchumi wa bluu. Ndugu wanahabari, tamasha hili ambalo litaanza kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 1 litahusisha urithi wa chakula, burudani na michezo, na kutakuwa na usiku wa kanga za kale, lakini vile vile burudani ya asili. Usiku wa Alwatan, kutakuwa na usiku wa mvuvi, lakini vile vile kutapambwa na mavazi ya kanga, baibui, mabaibui ya ukaya kama ile langu, lakini vile vile misuli kwa wale wanaume na barakashea, lakini pamoja na mavazi ya kiasili ya kanga, ya vitenge na kadhalika. Ndugu zangu, tunachukua fursa hii kuwakaribisha wote kushiriki nasi katika kujua Tanga na kuonja vyakula na vionjo mbalimbali, lakini vile vile kusikiliza miziki ya asili, sauti ya taarab, pamoja na kutembelea maeneo ya historia ambapo zamani na sasa tumekuwa tukizienzi kwa pamoja kwa kuwekeza. Lakini pia tunawavutia wawekezaji kuja Tanga katika kama eneo la kimkakati la kuona fursa mbalimbali za uwekezaji. Tuna fursa katika uchumi wa bluu, tuna fursa kubwa katika uchimbaji wa madini ya vito pamoja na madini ya viwandani, Lakini tuna fursa kubwa katika uwekezaji wa nyumba za makazi pamoja pia na hoteli za ngazi mbalimbali. Lakini tuna fursa katika uwekezaji kwenye elimu, vyuo na kadhalika. Bila kusahau fursa za kuwa na maeneo ya biashara na maeneo ya michezo. Ndugu wanahabari, nani anapaswa kushiriki? Tumesema kwamba wanaopaswa kushiriki katika tamasha hili ni wale wote wanaopenda utamaduni na historia na Kiswahili na maeneo ya mwambao. Lakini pia wajasiriamali na wawekezaji wanaotafuta fursa katika utalii, biashara na uvumbuzi wanaweza kushiriki. Tunawakaribisha pia wasanii na wabunifu wanaotaka kuonyesha vipaji vyao. Lakini zaidi familia na jumuiya zenye shauku ya kusherekea kwa pamoja. Tunajua katika kipindi hiki cha sikukuu mambo mengi yanafanyika yanaweza yakamfanya mtu mwenye watoto asiweze kwenda kwenye shughuli hizo, dansi zile na maeneo mengine. Kwa hivyo ukija hapa Tanga mambo yatakuwa ni ya kistaarabu, mambo ya kimaadili, ya kimila, ya kitamaduni. Ukija na mtoto wako na familia na baba na mama na bibi na shangazi, wote mtaweza kuwa katika hali ambayo hakuna atakayeona haya, kwani mambo yote yatafanyika yatakuwa ni mambo yanayoheshimu mila, desturi na tamaduni za Kiafrika. Hivyo basi, alisema awali, alisema mwandishi nguli wa vitabu vya riwaya marehemu Shaaban Robert kwamba urithi wa Tanga sio tu katika magofu yake ya zamani au mitaa ya namba ya ukoloni, lakini katika hadithi zilizonong'onezwa kwa vizazi. Kwa hivyo na sisi tunasema kwamba urithi wetu sio katika magofu ya zamani na mitaa yenye namba, lakini katika simulizi ambazo zitanong'onezwa na wazee wetu walwatan watakokuwepo katika usiku wa Tanga Urithi, ambapo watapasisha mambo ambayo wazee wetu wanafanya. Kutakuwa na filamu ya zamani wazee walioweza kuigiza katika filamu zile zitaonyeshwa. Lakini kama nilivyosema, kutakuwa na wazo la biashara. Tunawaalika vijana wa Tanga waje wabunifu watakaokuwa na mawazo ya kuanzisha biashara lakini wamekosa mitaji. Tutatafuta wazo bora, biashara bora ambayo itakayoweza kurudisha fedha kwa haraka, lakini hata katika njia ambayo itaweza kumuongezea kipato zaidi. Basi tutakuwa na jopo litakalokuwa linaangalia katika wale walioleta mawazo yao, watakaoelezea mawazo yao ya ubunifu. Tutatoa pesa kati ya 100,000 mpaka 1,000,000 kwa mtu mmoja kulingana na wazo lake la biashara, na watu watatu vijana watapata hiyo kati ya 100,000 mpaka 3,000,000 kulingana na mtaji utakaohitajika katika biashara yake. Lakini pia tunatoa fursa kwa wakina mama, wanaume na watu wenye mahitaji maalum. Tutakuwa pia na wale watakaoleta mawazo ya biashara yanayoweza kumletea tija na kumtoa katika hali ambayo hana ajira akaweza kujiajiri, na ukaona kwamba kuna fursa ya kuajiri na wengine baadaye, na wenyewe tutawapa fedha ambayo itakuwa ni 1,000,000 kila mmoja kwa ajili ya kutekeleza wazo ambalo litakuwa halina bajeti ya kuzidi 100,000 mpaka 1,000,000. Kwa hivyo hiyo pia itakuwa ni fursa kwa wenzetu. Lakini niwatake tu kwamba tuweze kushiriki kwa pamoja. Tutakuwa tarehe 27 tutakuwa na siku ya ufunguzi, ambapo katika siku hiyo tutakuwa na burudani mbalimbali za utamaduni, lakini vile vile tutakuwa na siku ambayo tutakuwa na maonyesho ya biashara, na katika siku zote kutakuwa na maonyesho ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa Tanga mpaka tarehe 1, siku ambapo tutafunga maonyesho. Kwa hivyo mtu ambaye ana bidhaa zake, ambaye anataka kununua bidhaa, tutakuwa na eneo la kutosha wafanyabiashara 40 ambao wataweza kuonyesha bidhaa zao kwa muda wote huo. Tarehe 28 itakuwa ni siku ya uchumi wa bluu, na tumepata bahati ya kuwa na mgeni rasmi balozi wa Japani Tanzania, Atakuja na familia yake, na siku hiyo tutaanza na tea party, tutaonyesha chai za Tanga. Na bahati nzuri na wenzetu Japani huwa wanasherehekea chai, wana siku inaitwa tea ceremony, katika kuenzi na kuona kwamba mila zetu zote zinafanana. Basi siku hiyo ya party ya chai hapa Tanga, Mheshimiwa Balozi na wageni wote watakaokuwepo watapata fursa ya kuonja chai mbalimbali ambazo Tanga tunazitumia, ikiwemo chai maarufu hiyo ya nazi, lakini chai ya nanasi, chai ya kukaanga, chai ya pilipili na alkasusi, lakini na chai mbalimbali ambazo zipo hapa Tanga. Baadaye tutakuwa na shughuli mbalimbali za burudani. Tutakuwa na siku kwa wale wageni waliokuja kutoka nje ya Tanga, watazungushwa kuona sightseeing na kuona maeneo ya utalii hapa jiji la Tanga. Lakini jioni tutakuwa na siku chakula cha mwambao, ambapo pale ndio kutakuwa na nyama choma na samaki festival, samaki choma festival, ambapo huo usiku wa mvuvi utashereheshwa na vyakula vya baharini ambavyo vitakuwa kwa ukubwa wake. Lakini siku ya tarehe 29 ni siku ambayo itarembwa na burudani mbalimbali, michezo mbalimbali ya bao na michezo yoyote ya mwambao ambayo inafanywa pale. Lakini pia kutakuwa na usiku wa mavazi ya kanga na vitu kama hivyo. Lakini siku zote kutakuwa na miziki ya taarab asilia ya Tanga, mnavyojua kwamba Tanga Modern Taarab. Lakini pia tuna wenzetu kutoka Zanzibar wamekuja rasmi na kwa ajili ya kuwa na taarab kutoka kule yenye vifaa na zana mbalimbali za kitamaduni. Na kwa hakika ngoma za Kiswahili, ngoma za Kiafrika, mdumange na ngoma mbalimbali kutoka wilaya zetu zote zitakuwepo. Lakini hata vijana watapata fursa ambao wanachipukia kwenye Bongo Flava, wenye nyimbo zenye mahadhi, yenye maadili, watapata kutumbuiza na kuonyesha show mbalimbali. Tarehe 30 itakuwa ni siku ambayo itakuwa ni siku huru kwa watakaofanya biashara, watakaokwenda Amboni, mapango ya Amboni, watakaokwenda Magoroto na maeneo mengine. Tutafanya utaratibu wa kuratibu waweze kuzunguka kwenda kuona maeneo mbalimbali, wakiwemo kwenda katika Marine Park yetu ya Silikanti. Lakini siku ya tarehe 31 ni siku ambayo tutakuwa sasa na dua ya kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, dua ya kuiombea nchi yetu, lakini na dua ya kuombea Watanzania wote wakiwemo Wanatanga. Swala hili litaanza kuanzia asubuhi mpaka saa 7 ambapo tutakuwa na chakula cha pamoja wote watakaokuwa wamejumuika, na baadaye usiku kutakuwa na taarabu na shughuli mbalimbali za michezo, na usiku tutakuwa na usiku wa fireworks za kuzindua na kusherehekea mwaka mpya, na hii itakuwa katika ubora ambao unakusudiwa. Na mwisho kabisa tarehe 1 tunamalizia na kumbukizi, kutakuwa na mdahalo wa kumbukizi ya Shaaban Robert. Kama mnavyojua alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hivyo tarehe 1 mwezi wa kwanza tunawalika wote Walumbi wote wapenda Kiswahili na fasihi waje Tanga waweze kumsherehekea na kumwombea dua mwenzetu marehemu Shaaban Robert kwa mchango mkubwa aliofanya wa kuweza kuipeperusha Kiswahili, lakini nafasi ya Kiswahili duniani. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru sana na niseme tu karibuni sana Tanga.